Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti.
Sawa sawa. Tutaomba ili tuweze kujifundisha unabii jinsi tulivyoendelea siku ya jana na siku zilizopita. Tutaweza kupata ombi. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu ishie mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Tunaomba kwa masaa haya yameweza kufika, tuongoze, uwe pamoja nasi, malaika wako watakatifu wawe pamoja nasi, ili waweze kutulinda katika eneo hili, kazi yako ifanyike jinsi unavyokusudia. Bali kunitumia jinsi ulivyotumia mitume na manabii, unitakate kinywa, ninene maneno yako matakatifu. Wasikilizaji uweze kuwapa roho waweze kuelewa na jambo na maneno haya, uweze kuyafanya yaweze kueleweka kwa kila mtu. Jambo hili litendeke kwa mapenzi yako, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Ni sawa, utaendelea. Jana tuliweza kuangalia mambo ya mnyama huyu ambaye anaonekana katika Ufunuo 17 akiwa amebebwa na huyu mwanamke amebebwa na huyu mnyama. Uliona mnyama huu ni serikali. Na siku ya leo nitaweza tena kuingia kitabu cha Ufunuo 14 aya ya 6, aya ya 8, aya ya 6 hadi aya ya 11, msomaji.
Ufunuo 14 aya yake ni ya 6.
Ndiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ehe. Endelea.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ehe.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Endelea. Ehe.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika wa pili akafuata akisema. Malaika wa kwanza tuliangalia tukaona anatangazia watu waweze kurudi kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tuliangalia siku ya jana ama siku zilizopita, tukaona Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku 6, na siku ya saba akaweza kupumzika. Hayo tuliweza kuangalia siku ya